Halo Mapombe.
Sauda,
Vipi, mnaendeleaje huko?
sisi huku bado tunaendelea vizuri, ila Tofa aendelea kupata matibabu bado.
Basi sawa. Nilikuwa nimepiga simu ili niongee na kaka, nimpe taarifa. Huku kuna mganga kaja, yani mganga fundi. Yaani ukisikia fundi, huyu mganga ni fundi. Maana kaja kwa muda wa siku 2 tu, katibu wagonjwa wote. Yaani waganga waliokopo huku hawana chochote. Yaani nasikia anatibu watu kama upepo. Kwa hiyo nimepiga simu hii ili kumpa taarifa kaka, umwambie kwamba huyu mganga kwanza ni fundi afu ni mwalimu, anaweza taka wafundisha nyie, kwa sababu nyie kwanza hamna uganga wowote. Siku zote mpo hapa mnahangaika hangaika tu, hamwezi hata kutibu watu. Kwa hiyo ni bora mkaja mkafundishwa na huyu mganga, kwa sababu toka mmeenda huko hakuna mlichokifanya, yani hatuna taarifa zozote, yani mpo kimya tu. Kama mambo yameshindikana, mrudi, kwa sababu mtu mkombozi kashapatikana, mrudi huku. Na mimi nimeongea naye, amesema anaweza kumpa kakaangu uwezo mkubwa na wakashirikiana wakafanya kazi. Kwani nilipiga simu umwambie kaka arudi huku, kwa sababu kuna mtu yupo anaweza kumsaidia, na mganga mwenyewe anaitwa Vava.
Sauda, naomba nisikilize. Huyo Vava mimi namfahamu kuliko unavyomfahamu, tena namjua sana kuliko wewe. Ningeomba tu uachane naye.
Hivi Mapombe, unajua nilipiga simu kwa ajili ya kuongea na kakaangu? Ni kiherehere chako tu kupokea simu. Alafu hivi unatafuta nini familia yangu? Kwa nini una vikwazo sana kwenye hii familia yetu? Hili jambo la familia yangu na huyo ni kakaangu mimi, na lazima mimi nimsaidie. Haya mambo ya wewe sijui nini na nini, sijui Vava sijui nini, wivu tu. Yaani mtu watu kaja anasaidia watu tayari mmeshaanza maneno. Oh, Vava namjua, unamjulia wapi wewe? Eh? Mbona una wivu sana wa maendeleo? Na nilipiga tu kutoa taarifa. Umwambie kaka kuwa Vava anataka kunitolea posa.
Sauda, hivi unajielewa kweli wewe? Wewe ni mtu gani? Mtu kaja juzi tu hapo kijijini, leo hii unataja kuoe. Unamjua vizuri wewe Vava?
Unajua nini wewe kuhusu mahusiano? Eh? Ndoa yako mwenyewe imekushinda. Na kuomba uniache. Na tena ukae mita 1 na mimi. Yaani mita 100 sikutaki nikuone. Yaani na kwenye familia yetu kwanza huko ulitumwa. Eh? Kuna mtu alikutuma kimbelembele chako. Umetoka hapo umeenda mjini kimbelembele, hujachaguliwa na mtu. Umetoka hapa umemchukua kakangu umempeleka huko. Kwanza na wasiwasi na wewe. Alafu kuna lingine ambalo sio kwa umuhimu sana. Mwandola kaja. Na anataka kifaranga chake.
Matola kaja?
Anataka kaja.
Mapombe! Mapombe! We Mapombe!
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama.
Umeamua kunifata hadi kwenye himaya yangu, si ndio?
Yaani kwa yale yote ambayo umenifanyia huko mjini, umechoma dira picha yangu, umechoma mkoba wangu, lakini bado umenifuata nyumbani kwangu. Unanimudu, si ndio?
Tando, nakuheshimu sana na una uwezo mkubwa kabisa, lakini sijaja hapa kwa ubaya. Kinachonishangaza, umekimbia mji wako na kuja kujificha huku.
Vava, mimi sijamkimbia mtu yoyote. Haya ni maeneo yangu ya mapumziko, nimekuja kujipumzisha, sijakimbia kitu chochote. Na labda tu nikwambie kitu, maana unajisaulisha. Kila ambacho nakifanya, kila ambacho nakipanga, mimi nakifahamu. Hivyo wakati na muda sahihi ukifika, maji utaita mma.
Mimi sijaja kwa ubaya, nimekuletea taarifa kuwa nataka kumuoa Sauda. Nataka niwaletee mahali, na nyinyi ndio wakubwa kwenye hiki kijiji. Kimila na desturi lazima msimamie nyinyi. Naomba mnipokee kwa hilo.
Nalijua hilo. Hakuna ambacho takifanya Vava. Mimi Ntandu Lutandula mwana Nshashi nishindwe kukijua. Wakati wako unafika. Na labda nikwambie kitu cha msingi ambacho ulikuwa ukifahamu kwenye maisha yako. Huyo Mube ambaye unamtumikia wewe alikuwa ni rafiki yangu. Mimi na yeye hatuna tofauti yoyote kwenye nguvu alizonazo. Niliona ni ujinga na upuuzi kuendelea kuteketeza nafsi ambazo hazina hatia kwa maslahi yake binafsi. Hivyo nilimuepuka. Sio wewe, sio yeye ambaye anaweza kunitikisa mimi. Na kwa taarifa yako Vava, wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado sumbui. Narabuku chizwe.
Kaka, hii hali yako imenishtua sana, imenishtua mno. Unaonekana umepata mshtuko. Unaweza ukaniambia shida ni nini?
Kiukweli kaka, binadamu hawana wema kabisa. Na leo ndo nasadiki maneno ya wahenga, kuwatenda wema uende zako, ila sisi wengine huwa tufatishi huo msemo kabisa. Ile simu nilikuwa naongea nao pale, nilikuwa naongea na Sauda, dada yake na Tofa. Aligia taarifa ya kuwa anahitaji kuolewa na mchumba mwenyewe ni Vava.
Vava? Vava ni kibaraka wa Mube, tena ni muda mrefu sana, ndiyo kibaraka wake mkubwa Vava. Ehe.
Licha tu ya hayo, na ameniambia na mengine. Mimi kule kijijini nina mke wangu, ila kipindi nimeondoka mjini kuhangaika mambo ya Tofa, mke wangu na kijana alikuwa anatembea naye anaitwa Mwandola, na akamtia ujauzito. Na hata hivyo ninavyoongea na wewe, mke wangu ameshajifungua tayari, na yule kijana amerudi, anadai mtoto wake. Hapo ndipo nilipochanganyikiwa na wala sijui nifanye nini.
Pole sana ndugu yangu. Hayo ni matatizo ya kifamilia.
Inabidi upige moyo konde, kwa sababu wanadamu wana tabia ya kusahau. Unaweza ukatenda mema mengi sana, ukaja ukakosea mara moja tu, na wakasahau yale mema yako yote uliyoyafanya. Mimi niseme pole sana. Cha kufanya hapo, piga moyo konde, utafaulu.
Mimi nashukuru sana kusikia hekima na busara zako. Hakika wewe ni mtu mwema kabisa. Asante sana.
Mimi ni mtu pekee ambaye nilikosea sana familia. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Kwa nini nilikosea? Mpaka nafsi yangu inahangaika, inashindwa kutulia. Lakini pia wewe una uwezo mkubwa sana wa kuisaidia familia pamoja na jamii nzima inayozunguka. Uzao wetu ni uzao wa kitabibu toka enzi na enzi. Kwa hiyo tunapaswa kuvilinda vijiji vyetu. Wewe ndio mtu pekee unayeweza kufanya waganga wasidharaulike, waheshimike kwenye vijiji vyetu. Mimi nakuomba pacha wangu, nguvu ulizonazo ni kubwa sana, unaweza ukawaokoa watu. Kwa hiyo ninachokuomba, hebu nenda kawasaidie watu. Lakini pia umeletwa huku ili kujua historia ya enzi za mababu na mababu. Hapo zamani tulikuwa na babu yetu, alikuwa na uwezo mkubwa sana, ndio aliyemzaa baba yetu na kumkabidhi uganga. Lakini baba yetu alikuwa na urafiki sana na Mube. Kwa hiyo alichokitumia Mube, kwa sababu baba yetu alikuwa na uwezo mkubwa, akatamani kuzimiliki zile nguvu. Kwa hiyo akashawishi baadhi ya waganga wakamteka baba. Mube alichokifanya baada ya kumteka baba, aliua waganga wote ambao alishirikiana nao. Na alipomteka baba yetu akachukua nguvu zake zote, akaanza kuzitumia yeye kwa ubaya. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuinyang'anya wewe ile fimbo ya Mube. Ule ndo uhai wake. Na ile fimbo imetoka kwenye uzao wetu. Ile fimbo ilikuwa ya baba. Kwa hiyo inatakiwa irudi katika mikono ya baba yetu. Ile fimbo ni ya kwetu. Ile ndio nguzo sahihi ya uzao wetu. Ile ndio inatakiwa uichukue. Akiipata baba ile fimbo, basi baba atatoka kwenye chupa aliyopo. Mimi sikuyajua haya mwanzo. Kwa hiyo naomba ukafanye hivyo, kawakomboe watu. Hebu tizama baba anavyoteseka. Mimi niliyashindwa haya. Kwa hiyo kafanya kadri uwezavyo. Na kuomba ndugu yangu, najua unaenda kukutana na mengi makubwa, ila kapambane nayo.
Mamkunga, kwani imekuwaje hii? Hivi nilipotoka na ulitoka?
Kibangule, hata mimi sielewi. Ndio ulivyoondoka na mimi nilikuwa nimeondoka, nilienda kuemea.
Twende tuwahi.
Nasubiri amri yako. Hichi kinachoendelea hapo kijijini kuhusu Mwandola kinatuumiza sana. Kwa hiyo tulitaka tutoe fundisho ili ukija usiteseke kabisa, ukute hali ishakuwa shwari.
Kwa sasa mimi nimeshaamua kuwa msafi na sihitaji tena kutenda dhambi. Sasa basi, huyo kijana naomba mumwache, mwacheni aendelee kuishi, mwacheni afanye maisha yake, kwa sababu sihitaji kutenda dhambi tena. Maana huyo mtoto akikua atakuja kusikia maneno kwa watu kuwa mimi si baba yake mzazi, Na atahitaji kujua baba yake wa kweli yuko wapi. Nitamweleza nini mimi? Nitamwambia nini madi anielewe? Kwa hiyo basi, nimeamua kuwa msafi, sihitaji tena dhambi. Cha msingi sasa, naomba ufanye, mwambie huyo kijana arudi baada ya miaka 7, aje mfuate mwanawe, maana hata serikali yenyewe haiwezi kuruhusu kutoa mtoto kipindi akiwa yuko mdogo. Mwambie aende, ikifika miaka 7 aje amfuate mwanawe.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitampa hizi taarifa Mwakyoma pia.
Sauda,
Abe.
unajua ni mwanamke mzuri sana. Nilivyokuona kwa nje ndivyo nilivyokukuta ndani. Nakupenda sana.
Jamani.
Sijui nikufanyie nini au wewe unataka nikupe nini?
Kwanza mpenzi wangu, mimi hapa nakupenda, yaani nakupenda ndani ya moyo wangu. Kuhusu kunifanyia nini? Yaani hapa mimi kwanza kuna watu na kisasi nao. Alafu kuna kitu mimi kimenikaa hapa. Yaani natamani kusema ila naogopa.
Haupaswi kuogopa. Mimi niamini, na ndio maana nimekwambia uwe mke wangu.
Ila si unamjua yule nani, yule Makoko yule. Basi yule Makoko, yani kwanza hivi unajua ndio anayesababisha wewe na mwanao wampatane? Yaani yule ndiye anayemvalisha chuki mtoto wako mpaka anakuchukia. Yaani anataka wewe ugombane na mtoto wako afu yeye ampende. Sasa mpenzi wangu, hebu angalia, mimi hapa ndo mpenzi wako, afu kesho kutwa hivi tunaenda kuoana huko sijui lini, afu yule anamng'ang'ania yule mtoto, na mimi nataka ukinioa mchukue mtoto wako tukae wote, mimi ni mamake mdogo. Sasa kwa Makoko kwanza atazuia ndoa yangu kwa sababu namjua mfitinishi yule, afu yule ndugu yako, afu kuna kitu mimi nataka nikushauri bwana.
Mpenzi wangu. Kwa hiyo wewe ulikuwa unanishauri nini?
Ingekuwa mimi amri yangu mimi, au mimi ndo natakiwa sasa nifanye maamuzi juu ya mpenzi wangu, mimi yule Makoko ningemuua.
Usijali. Nitafanya kama unavyotaka.
Mrembo, kama sijasahau, jina lako naitwa Nisha. Naomba nitangulize samahani kwa majibu ya kejeli na dharau niliyowahi kujibu hapo awali. Kiukweli nimegundua wewe ni mwanamke sahihi kwangu. Wewe ni mwanamke bora sana kwenye maisha yangu. Umekuwa ukinijia kwenye ndoto mara kadhaa na zimekuwa zikijirudia rudia. Leo naomba nikupe jibu stahiki kupewa wewe. Nakupenda pia Nisha.
Ama kweli nyota njema hung'aa asubuhi. Nimefurahi sana Machibi kusikia kauli yako ya kunikubalia ombi langu, lakini pia embu acha kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nafikiri taarifa zako sina? Ninazo. Kuna binti nasikia ametoka mjini na kukufuata wewe huko kijijini, lakini ulivyokuwa mshenzi na huwezi kuacha tabia yako. Umeamua kumtimua yeye pamoja na kiumbe chake kilichokuwa tumboni kwake.
Hapana, hebu usinukuu taarifa ambazo huna uhakika nazo. Kuhusu huyo mwanamke, ni kweli alitoka mjini na kunifuata mimi kijijini, na alikuwa na ujauzito wangu kweli, na nilimpenda zaidi nilipogundua na ujauzito wangu. Lakini baada ya yeye tu kutoa ile mimba, mimi ndipo nikaamua kutengana naye na kumfukuza arudi kwao mjini.
Oh, basi samahani. Samahani kama nimekukwaza. Lakini pia nimekubaliana na yeye kwa kunikubalia ombi langu. Karibu nyumbani.
Karibu nyumbani? Una maana gani?
Machibya bana. Wewe si unanipenda? Namaanisha karibu nyumbani ili mradi wazazi wangu wakujue, tuishi kihalali.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Lakini pia poleni sana kwa wakati mgumu mnaopitia, maana mnaonekana hapa kijijini si chochote kile.
Labda nikwambie tu kitu kimoja, na kuhusu hii mikanganyiko hapa kijijini, mimi pekee ndo mtu ambaye nitakuja kuidhibiti. Na msubiri jemedari huyu mmoja tu, endapo akifika hapa, ili swala nitalimudu mwenyewe. Mimi ndo mganga mdogo mwenye maarifa makubwa. So hapa kijijini, hapa duniani, sijaona mganga mdogo mwenye maarifa kama yangu.
Haya sawa, lakini usinene ukamala. Tutaonana wakati mwingine. Uwe na nyakati njema.
Ah, kweli Mungu anakupa stahiki. Nitakupata Nisha.
Mapombe, mimi naamini wewe una kifua na unaweza kustahimili katika hili, ila kuna siri nataka nikupe na sijui kama unaweza kuvumilia.
Ngaiwa, mbona unaendelea kunifumba? Hebu niambie, nini maana ya fumbo lako?
Kaa ukijua kwamba Tofa ndiyo mkombozi wenu, na pia kuna vita kubwa sana mbele yenu, kwa sababu Mube amejipanga vilivyo, na mpaka huu muda tunavyozungumza ameshaandaa majeshi yake kwa ajili ya kukabiliana na hili swala. Na hii vita ni ya kumwaga damu na jasho.
Mbona unanitisha? Na wewe unavyoona, je, hii vita taimaliza kweli?
Ndiyo, nauona ushindi mbele yenu, na huo ushindi ni lazima mumwage damu.
Kivipi?
Tofa, utakapokanyaga katika ardhi yenu, hakikisha mnaipata fimbo. Mtakapoipata hiyo fimbo, kutakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kumpata baba yenu. Baba yako ndo anajua historia nzima ya maisha yako, na yote uliyoyaona na ambayo umeyasikia katika njozi yana ukweli mtupu. Huu si uongo na wala sio utani. Wewe ni mtawala. Kumbuka wewe ndo una uwezo wa kumsaidia baba yako, na hata hao waganga wote wanasubiri nguvu za baba yako ili wao wawe waganga kamili. Baba yako atakaporudi, wao ndo wanaweza kutibia watu. Naombeni muwai na kaeni mkijua kwamba huko mnakoenda kuna machafuko sana. Kuweni makini.
Machibya, unaona nini? Naona ndizi, lakini bado haijakomaa. Sio kwamba haijakomaa. Hii ndizi chukua, nenda kavundike. Huu ni mali yako.
Utaenda kuuza, utapata hela, au utaenda utarosti na nyanya, utakula, utanenepa mwenyewe, utapendeza. Kwa hiyo chukua ndizi uende ukavundike. Wewe moyo, kazi yako ni kusukuma damu tu kwenye mwili wangu na sio kunihimiza wizi. Mimi nimeshabadilika, nimeamua dhahiri kubadilika. Kwa hiyo siwezi nikaiba cha mtu kwa sababu nitamfedhehesha yeye pamoja na familia yake.
Mkuu ameshakataa, kwa hiyo hakuna haja tena kuendelea na hili jambo, na amesisitiza sana kwamba kwa sasa hataki kitu chochote kile kitokee kibaya kwa mtu yoyote yule. Hataki mambo ya mauaji tena.
Unajua Mapombe amenisaidia sana mimi, hivyo naona anaogopa dhambi kwa sasa, ila anashindwa kutambua kuna kipindi ambacho waganga waliingia kunilaghai na kutaka nimuue Mapombe na nimtimue pale nyumbani, ila baada ya kufikiria sana ikabidi nisitishe hiyo swala kwa sababu nimegundua Mapombe hana hatia. Hivyo kwenye hili lazima nimsaidie.
Mwakyoma, badilika. Kwa nini unang'ang'ania kufanya hicho kitu ili hali mwenyewe ameshakataa? Wewe unahisi kati ya yeye na wewe nani anaumia zaidi? Ameshaona huko anaopataka yeye ndo pema kwake, usilazimishe.
Labda nikutoe wasiwasi, hizi kazi sijaanza leo. Ikoda, siwezi kufumbia macho hili swala.
Mwakyoma, umenielewa nilichokwambia?
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke mama, mchawi
Makoko, nimekuonya sana, haujataka kunisikia. Sasa leo nakuonyesha kama mimi ni kakaako. Gomba kwereke agakuze ndikakulira ubusa.
mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa baba.
Hilo ni onyo.
Ngoja niongee na simu mara moja.
Mapombe,
Sauda,
nampigia kaka hapatikani, mpo wapi?
sisi tuko njiani tunarudi.
Ah, basi nilikuwa naomba umpe simu kaka niongee naye.
Kakako kwa sasa haruhusiwi kuongea na mtu yeyote yule, na kama masuala yako hayo ya mapenzi, ngoja sisi tunarudi. Akifika nyumbani mtaongea kifamilia.
Kwa hiyo Mapombe, unahisi kwamba muda wote mimi nawaza mapenzi eh? Yaani wewe mapenzi yanakusumbua, unadhani kila mtu mapenzi yanamsumbua. Haya, mfalme wa mapenzi, ila kuna kubwa kuliko huyo mke wa Kodashi kamuua mtoto na yeye mwenyewe kajinyonga.
Unasema?
Unasema nini?
Mapombe. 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 Mapombe.